Najua video hii unaweza ukawa umeiona mahala, lakini siku ya leo nataka kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili niweze kukuelezea vizuri. Kama bado huja subscribe, subscribe kwenye channel yetu ya YouTube hapa Smile TV 95.3. Hapa kuna mfano wa kampuni ambayo inaitwa Kibundu Company. Kampuni hii inakabiliwa na mzigo mkubwa wa kazi na changamoto nyingi, na wanahitaji nguvu ya pamoja ili kuweza kuzishinda na kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia malengo yao. Swali linakuja, je, ni nani atakaye kusaidia ili kuweza kufikia malengo ya kampuni yako? Huyu ni mfanyakazi nambari 1. Anajua pa kwenda, nini cha kufanya, na anasukuma kweli kweli, na anawajibika kikamilifu kwa kazi yake, na hivyo husaidia washiriki wengine kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia malengo ya kampuni. Lakini hapa nakuletea mfanyakazi namba 2. Huyu ndiye mfanyakazi mzuri sana na ana nia kubwa ya kufanya kazi kwa kujifunza na kuboresha kwa muongozo ama mafunzo mbalimbali kwa usahihi. Bila shaka atakuwa ni mfanyakazi bora kwa siku zijazo kwa kuendelea kujifunza. Lakini hapa nataka nikuletee tena mfanyakazi nambari 3. Tabia ya mfanyakazi wa aina hii. Hapa tunamuona mtekelezaji asiyefaa katika kampuni. Yuko tayari kusaidia, hata hivyo mchango wake huwa hauleti tofauti kubwa sana na kuonyesha matokeo katika kampuni. Ni kama anataka kusaidia lakini yupo tu hapo katikati, yeye huwa hajitokezi sana. Hapa nakuletea mfanyakazi nambari 4. Tabia za mfanyakazi nambari 4. Huyu ni chanzo cha matatizo katika kampuni ama biashara. Anazopanda shuka, hubadilisha timu kati ya maneno maneno, panda shuka, na huweza kuwageuza watu na kuweza kuwaonesha watu kwamba kazi ya leo ni ngumu. Hawa ni watu ambao huwa wanalalamika sana kwenye kampuni ama kwenye biashara na kushawishi kundi la watu wengine kuona kwamba kazi ni ngumu sana. Tabia ya mtu nambari 5. Hii ni tabia ambayo huyu hafai kabisa kwenye kampuni. Hapa natarajia utaweza kufanya mabadiliko makubwa sana katika biashara yako ama kampuni yako. Huyu ni mfanyakazi ambaye anajaribu kukwamisha ama kuharibu operations, lakini mara nyingi anajaribu kuficha matendo yake, yani kwa kutumia uso mzuri na kuwa na excuse nyingi katika jamii, especially akiwa hajatambuliwa. Ni muigizaji mzuri sana katika kitu chochote kile. Hivyo jifunze jinsi ya kutofautisha kwa usahihi kati ya watu wenye tija ama wanaoharibu ama wanaosaidia timu katika kufikisha malengo ya kampuni ama biashara yoyote. Kabla hujachelewa, je, watendaji wako katika kampuni ama biashara yako wanakusaidia kugundua ama kuelewa kwamba tunasogea ama hatusogei? Ndipo hapa kitakuja kukushangaza kitu kimoja. Tizama kampuni ambayo inapita pembeni. Hao wanaopita pembeni ni kampuni ambayo imefanikiwa kwa sababu inafanya kazi kwa malengo, inafanya kazi kwa ushirikiano na inafanya kazi kwa kupeana nafasi na kusikilizana. Najua leo umejifunza mengi ya kutosha. Asante sana kwa kuendelea kutizama Smile TV 95.3. Kama bado hujasubscribe, subscribe, like, share pamoja na kucomment.